Shangwe kuu, shangwe katika njia ni furaha milele. Viumbe vyote, viumbe vyote vina msifu kwa sauti za shangwe, juu mbinguni na duniani kote ni shangwe. Shangwe kuu, shangwe kuu, shangwe katika njia ni furaha. Tutangaze pendo lake kuu, tutangaze pendo lake kuu kwa nyimbo na shangwe kuu. Ameleta wokovu kwa wote, Mungu ni mwema. Shangwe katika, shangwe katika njia yake, shangwe kuu, shangwe kuu, shangwe katika njia yake ni furaha milele. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Piga kelele. Sasa leo nataka kuwaombea baraka. Jamani, leo nataka kuwaombea baraka. Jamani, leo nataka kuwaombea baraka. Lakini kuna kikundi ambacho, kuna kundi kubwa ambalo nataka nije hapa. Kundi moja kubwa. Yako makundi mawili. Moja ni wale ambao hawajaandikisha majina yao kubatizwa. Lakini unaniambia pasta, mimi niko tayari, mimi nataka na mimi nibatizwe kama kwa neema ya Bwana nikatakubaliwa, nataka na mimi nibatizwe leo leo hii, lakini nilikuwa sijaandikisha jina langu. Na wewe utakuja. Nataka nikwambie, kuna mtu mmoja nilimbatiza siku ya mwisho, anaitwa Amon Mkangara, siku ya mwisho. Leo ni mwinjilisti wa kimataifa.
Amina.
Jamani, leo ni mwinjilisti wa kimataifa.
Amina.
Ogopa watu wanaofanya maamuzi siku ya mwisho, si watu wa kawaida.
Amina.
Na wengine hapa mnamfahamu Amon Mkangara, alifanya maamuzi siku ya mwisho. Mtano wangu mmoja huko Dar es Salaam alikuwa Mkristo mzuri huko mwanzo, lakini baadaye akapoa. Lakini alipohudhuria mkutano huu siku moja akasema leo ni leo.
Amina.
Namrudia Yesu.
Amina.
Nami naona hapa wengine ni marafiki wa Sabato, wengine walikuwa wamerudi nyuma na kupoteza ushirika wao, wengine ni vijana waliozaliwa ndani ya kanisa. Nitakubatiza leo.
Amina.
Fanya maamuzi, na ukiamua leo nakubatiza leo leo.
Amina.
Fanya maamuzi. Lakini kuna wale ambao walishajiandikisha majina yao, kwaya watakapokuwa wakiimba ule wimbo ule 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 ule, unakumbuka eh? Watakapokuwa wakiimba ule wimbo, tembea tu uje hapo, ushike mkono wa viongozi hao, shika tu watu mmoja au wawili, unakuja kusimama mbele yangu. Ushike watu wote, unashika mtu mmoja au wawili, unakuja kusimama mbele yangu hapa, na nitakuombea baraka na nitakubatiza leo. Wale ambao hawajaandikisha majina na wale ambao walishaandikisha jina lako. Kwa hiyo wanapoimba tembea uje, na mtakuwa mkiwapisha, mkiwapisha, mnakwenda, maana nataka hili zoezi liwe fupi. Tembea tu, fanya maamuzi leo kabla hujachelewa milele, wala usisite site.
Hiyo ya kutisha, tunaitwa tuepuke siku hiyo ya kutisha. Milima ikikimbia uso wake Bwana, bahari ikichemuka, dunia ikitetemeka, milima ikikimbia uso wake Bwana, bahari ikichemuka, dunia ikitetemeka.
Yawezekana umetanga mbali, dunia imekutesa, usikate tamaa. Hayo yote yasikutishe, maana Yesu aliyafia pale msalabani.
Njoo mpendwa, njoo kwa Yesu tusalimishe maisha yetu. Ya dunia yanapita, yatakuacha ukishangaa. Njoo mpendwa, njoo kwa Yesu tusalimishe maisha yetu. Ya dunia yanapita, yatakuacha ukishangaa.
Nyimbo hizi tunazoziimba, mahubiri tunayosikia, mikutano yote ya Injili itafungwa, haitakuwapo tena.
Njoo mpendwa, njoo kwa Yesu tusalimishe maisha yetu. Ya dunia yanapita, yatakuacha ukishangaa. Njoo mpendwa, njoo kwa Yesu tusalimishe maisha yetu. Ya dunia yanapita, yatakuacha ukishangaa.
Usikiapo ujumbe huu, ni sauti yake Yesu inayokuita kwa upole, ndugu, fanya uamuzi wako.
Njoo kwa Yesu tusalimishe maisha yetu. Ya dunia yanapita, yatakuacha ukishangaa. Njoo mpendwa, njoo kwa Yesu tusalimishe maisha yetu. Ya dunia yanapita, yatakuacha ukishangaa.
Endelea tu, endelea tu kuja, endelea tu kuja, endelea tu kuja, endelea tu kuja. Wala usiogope, endelea tu kuja. Endelea tu kuja.
Neno litafungwa, watalia wengi na kusaga meno. Fanya uamuzi, piga hatua, siku yako ni leo. Neno litafungwa, watalia wengi na kusaga meno. Njoo mpendwa, njoo kwa Yesu tusalimishe maisha yetu. Ya dunia yanapita, yatakuacha
Endelea tu kuja, endelea tu kuja, endelea tu kuja.
Njoo mpendwa, njoo kwa Yesu tusalimishe maisha yetu. Ya dunia yanapita, yatakuacha ukishangaa.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mapasta na wale viongozi, pandeni hapa juu, pandeni hapa juu, tuombee mkutano.
Wewe kama unaendelea kuja, endelea tu kuja na kujiunga na kundi hili zuri la wale wanaokwenda kubatizwa. Hata wale ambao mlishajiandikisha majina, kama bado uko kule, sogea hapa. Wakati wainjilisti na viongozi wanapopanda hapa juu, wewe njoo ujiunge na kundi hili zuri. Napenda niwapongezeni ninyi wote kwa maamuzi mlioyafanya. Jamani, nawapongezeni kwa maamuzi mlioyafanya. Jamani, hebu ninawapongezeni kwa maamuzi mlioyafanya. Wangapi mnawaombea baraka? Basi tutakuwa na maombi, tutakuwa na maombi, lakini nimeona bado kuna watu ambao wanaendelea kufanya maamuzi na kupa nafasi nyingine. Baada ya maombi tafanya wito mwingine. Kama Roho wa Bwana anakusukuma ubatizwe leo, na wewe utajiunga na hawa. Jamani, wewe utajiunga na hawa na utabatizwa leo. Jamani, na utabatizwa leo. Na sitoki hapa kabla hujabatizwa. Na niwaambie kwamba hata kama hujafunga ndoa, mipango yako itafanywa. Hata kama huna cheti cha ndoa, huna mahela ya utalipiwa. Jamani, utalipiwa. Yeyote asiye akasema na herwa cheti chone vibatizwa. Mpe Yesu moyo wako. Jamani, mpe Yesu moyo wako. Hela haitakuwa shida. Tunachotaka ni roho yako iokolewe. Jamani, tunachotaka roho yako iokolewe. Jamani, ninawapongeza ninyi. Sasa ninataka kuombea mkutano mzima huu leo. Kama kuna enaka kidada kagonjwa kokote leo kateketee, hata kaicha uteogwa kale kauchawi kateketee milele na milele. Hena iwajwa. Kama kuna mgonjwa yeyote musha kacha anayetaka kupona leo, kama kuna mgonjwa yeyote anayeamini kwamba yo ni mfi wako, inua mkono wako juu. Hata wale ambao kule mko kule nyuma, kaicha uwajwa, kama unaumwa kagonjwa kokote na unataka kupona leo, utapona. Inua mkono wako juu. Basi njoni karibu, njoni hafuifui, njoni furikeni hapa karibu karibu hapa. Tabibu mkuu Yesu mwenye huruma atuletaye faraja, Yesu Mwokozi wetu. Imbeni malaika sifa za Bwana wetu, jina lake kwetu bila Yesu Bwana. Wale ambao mko kule nyuma kule ambao mnaogopa kajua, haka kajua kanaponya. Jamani, haka kajua kanaponya. Jamani, haka kajua kanawakilisha Yesu anayeponya. Msiogope, njoni. Tena Yesu anawaletea na kawingu. Shongerani. Hakuna jina jingine linalofaa sifa Leo lazima tumshukuru Bwana. Amefanya miujiza mingi sana. Nimesikia zaidi ya watu 1000 wamepona magonjwa mbalimbali na miujiza mbalimbali, zaidi ya watu zaidi ya 1000. Hebu niulize, wangapi ambao aidha mwenyewe umepona au unajua mtu aliyepokea muujiza mmoja au miwili au mitatu? Busha kataa. Ngoja kwanza. Aidha mwenyewe umepona au umepokea muujiza mmoja au miwili, au unajua mtu ambaye amepokea muujiza wake na unamjua na anamshangilia Bwana, inua mkono. Nadhani hamjaelewa. Nasema sio vile vimuujiza iti sekina chakula mtu akanieti akivyo, yaani ni muujiza ambao hata Biblia ingaliandikwa upya na wakwako ungaliandikwa. Kama unajua mtu au wewe mwenyewe muujiza mmoja miwili au mitatu, vusha kacha. Haleluya, haleluya. Kwa cha kwanza tutamwambia Yesu asante. Sema, sema tumwambie Yesu asante. Yesu anaweza. Jamani, Yesu anaweza. Jamani, Yesu anaweza. Jamani, Yesu ni yule yule jana, leo na hata milele. Sasa kama umepokea leo, Bwana akupatie mitatu mingine. Maana Biblia inasema aliye nacho atapewa, tena ataongezewa, tena atazidishiwa, tena tele. Kama maneno aliyosema Yesu, aliye nacho atapewa, kwanza atapewa, aliye nacho alafu ataongezewa, alafu atazidishiwa, alafu tele. Ikiwe tayari wapokea kamwe, pokea tena mingine 10. Iki yule ambaye niangalieni, yule ambaye hajapata chochote leo Bwana akupe dabodabo. Jamani, leo Bwana akupe dabodabo. Jamani, leo Bwana akupe dabodabo mpaka uruke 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 mpaka kutula jiwe. Kuna mtu mmoja alipokea mpaka kutula kikagwa, alicheza, alikuwa anaitwa Daudi, mpaka watu watu wakaanza kumdharau, mfalme mzima akasema ilipasa nimchezee nani aliyeniponya na kuniokoa. Na we nienda ila wekicheza ucheze mwenyewe kwa nyumba. Bwana asifiwe. Maana vangi ule makwaza utakwaza watu mwile mche wako tucheze venyani uba. Haleluya! Maana Bwana amewatendea mambo makuu. Bwana akubariki. Hiki jamani, leo na rafiki yangu Pastor Mbi atatuombea. Jamani, atatuombea kwanza kwa niaba sisi yetu sisi wote, atamwambia Yesu jambo moja kubwa, neno gani? Asante kwa yale makuu aliyotutendea hizi wiki. Jamani, aliyotutendea hizi wiki. Cha pili sasa ndipo atasema juu ya wale wadabodabo. Jamani, Bwana asifiwe. Na wale wa kupokea kimoja. Alafu mimi nitafanya wito wa ubatizo. Basi atakapoomba mimi nitafanya wito wa ubatizo. Haleluya. Ha, pokeeni. Lakini nataka nikwambie kuna vitu viwili vitakavyotokea hapa. Niangalieni. Kuna vitu vingapi?
Moja, wengine watapona hapa hapa, muujiza wa ghafla. Cha pili, kuna wengine wakitoka hapa ile kansa itaanza kurudi nyuma, chwa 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 chwa, ndani ya miezi 3 kamekwisha na kuteketea milele. Mingine ghafla, mingine haleluya. Kwa hiyo ukaamka ukatia mimi sijapona, umeshapona jamani, umeshapona. Halafu kimoyomoyo tutaanza kumwombea Rais Samia. Kuna vitu huyu rais anafanya, Mungu ambariki. Jamani, Mungu ambariki. Mungu ampe maisha marefu. Jamani, Mungu ampe maisha marefu. Jamani, Mungu ambariki, ambariki mpaka wakati wa uchaguzi vantu bila kutila iki apite milele na milele. Rais abarikiwe. Tena rais huyu hata maadui zake wote wageuke kuwa marafiki. Huyu rais kwa ajili yake mauaji yote Tanzania yasitamkwe tena milele. Kwa ajili ya huyu rais barabara ya lami ipite hapa. Jamani, barabara ya lami ipite hapa, yaani ingiwe chaha ingikwea kwa sababu ya rais. Na nataka asikie kwamba Myamba yote wamemwombea baraka mpaka amtange mkurugenzi huko yuko Ikulu. Bwana asifiwe. Na huko Urusi pawe na amani ya milele. Jamani, amani ya milele. Jamani, amani ya milele Urusi na Ukraine. Alafu misiba ikome Mamba. Jamani, misiba ikome Mamba. Teheji kwa mtu. Jamani, teheji kwa mtu. Yaani nienda unywe bose muishi mpaka Yesu aje. Jamani, angalieni, muishi mpaka Yesu aje. Hata vala vevoneka itive kuwa tekuwa mtu wa vahunduke vaoke vubora na vubwange. Hata imokie majengo majengo vahunduke. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mlango uko wa wema, Yesu ame na hakuna mlango. Kila jicho limefungwa, kila jicho limefungwa, kila jicho limefungwa. Kwangu, kwangu wazi. Tumwombee kimoyomoyo Pastor Mlingi anapotuombea kwamba kwa sababu ya ombi hili wote Bwana atuponye. Tuombee wale wanaokwenda kubatizwa kwamba wakitoka ndani ya maji kila katabia kalikokuwa hakafai, semeni Kila katabia ambako kalikuwa hakafai kateketee milele. Tuwaombee kila familia iliyowakilishwa leo hapa, Yesu akaitembelee usiku wa manane. Tumwombee Pastor.